Mapema siku ya leo aliyewahi kuwa msemaji wa klabu ya Simba Yanga Haji Manara leo amewaacha watu midomo wazi baada ya kuposti video clip ya mrembo Frida Kajala ama Kajala Masanja, wengi anapenda kumuita hivyo, mwigizaji mrembo kabisa huyu ambaye siku zote tunamuona vile anavyopenda kufanya mazoezi. Sasa Haji Manara bwana, yeye nataka nisome kwanza kile ambacho amekiandika, afu baadaye nitakuelezea ni kipi ambacho hapa alijaribu kukimaanisha hapa. Manara ameanza kwa kuandika kwamba achana na kila kitu kuhusu Kajala Frida, ila kwenye hili nakupenda bule. My sister, upo very serious na mazoezi, unajijali mno afya yako. Nimelipia wanawake wengi gym, lakini wengi kama sio wote wameishia njiani, wanaenda kujisnap siku mbili tatu kisha wanayea. Akaendelea kwa kuandika pia, my sister, unautengeneza mwili na afya yako kwa pain na kutosha, na hautanii love, na unarika sahihi na jinsi ulivyo, hauna kisu hata kimoja cha kutengeneza hips wala kota. Akaendelea pia anaandika, imagine hawa mpata mpatae wa mjini wakifika umri wako watakuwa nyang'anyang'a, hawapumziki, hawafanyi train wal hawali vizuri zaidi ya michipsi, kuku na mitomato pori, kutwa wanashinda mbwikidi, nadhani palikuwa na makidimbwi, kupiga ndui za pombe. Ngoja nikutafute tuyajenge dada yangu kipenzi, najua mimi na wewe tunashabikiana kinoma. Nadhani hapa Manara bwana alijaribu kuwasilisha ujumbe wake fulani hivi, lakini nimejaribu kusoma baadhi ya comment pia. Comment Kajala Frida hapa hajakaa nyuma, na yeye ameamua ku reply ama kuijibu huu ujumbe wa Manara, akaandika kwamba haha, my only brother, si mziite basi, akaweka alama fulani vya shukrani na kuweka emoji mbili za love, nashukuru sana. Nadhani hapa Kajala amechukulia kama sehemu tu ya utani na vitu vingine kama hizo, lakini kuna baadhi ya watu kama Edo Kumwembe ameandika, wewe ukienda mara mbili tu kama hizo mimoshi ya fegi inatoka hadi masikioni, marathon zenyewe unamaliza kwa msaada wa bodaboda. Mwijaku ameandika, wanawake kama hawa wananyambulika vizuri mno. Haji Manara chonde chonde, usije tangaza ndoa mkuu. Mr. Champea ameandika, bosi wangu mboka kama unamsifia sana mpaka naogopa. Huyu jamaa kama ushawahi kusikia ni Mburundi ambaye aliwahi kusema hadharani kwamba yeye anampenda sana Kajala na nini kimapenzi, lakini ndio hivyo, sijajua mshikaji kama alifanikisha ama inakuwaje. Mwingine anaitwa Bosco Tiger ameandika, unatafuta upendo sasa. Huyu anaitwa Farahani, huyu ni mtangazaji pale Clouds, ameandika unaanzaga hivi hivi buga. Afya akalipeleka kuandika, kuna dhambi hasa, si bora ni muoe dada binadamu kuliko mpatae wa mjini. Huyu anaitwa Sancha ameandika, nimelipia wanawake wengi. Akaweka kama alama fulani ya kuuliza. Bob Mastori ameandika, naona unapiga sound live live. Comment ni nyingi sana, unaweza kaenda kwenye page hii ya Manara na ukaweza kusoma kile ambacho amekiandika na ukasoma zile comment za watu ambavyo wamejaribu kushusha ujumbe wao. Jina langu naitwa Victor Madaha aka Galaxy 96, hii hapa ni Bongo Plus TV. Amount.